الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari hii nimekuwa ni wa mwisho katika mfululizo wa mihadhara hii. Namuomba Allah daima asinifanye kuwa wa mwisho katika kheri, mimi pamoja na nyinyi. Semeni amin. Lakini kwa kuwa muhadhara leo unafungwa rasmi na Qur'ani imesema khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na kwa baraka zake ajalie hitimisho la leo ipate kuwa ni hitimisho lililo bora kabisa. Mada yangu inasema historia ya kalenda ya Kiislamu. Historia ya kalenda ya Kiislamu, au ukipenda unaweza ukasema historia ya tarehe ya Kiislamu. Hivi sasa tuko mwaka 1446, tena mwezi wa kwanza unaojulikana kwa jina la Al-Muharram. Tarehe ngapi leo? Tarehe 12. Kweli si kweli? Ni wakati gani tarehe hizi za Kiislamu ziliundwa? Ni zipi historia ya tarehe ya Kiislamu? Ni zipi historia ya kalenda ya Kiislamu? Leo tutaishi kidarsa zaidi kuliko mihadhara. Kwa hivyo nataka muchangamke kweli kweli, muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, na tusiwe kama wale Makuraish kwa bahati mbaya wasiokuwa Waislamu Allah anasema hatta idha kharaju min indika qalu, hatta idha kharaju min indika, wanasemaje? Wanasema madha qala anifa, wako pamoja na Bwana Mtume, wanamsikiliza. Wakitoka hapo wakienda nje, wanaanza kuulizana, hivi alikuwa akisema nini? Kumbe walikuwa hawako hadhiri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kifikra, kimoyo, kiubongo, walikuwa pamoja naye kiwiliwili tu. Sasa mkishaingia msikitini, kuweni pamoja nami kifikra, kimawazo, kimoyo na kwa kila kitu. Tuseme insha Allah. Historia ya tarehe ya Kiislamu ni historia ndefu sana. Ma baina almaghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Wanatuambia wasomi, baina ya maghrib na isha Allah hufanya atakavyo. Lakini siku zote hakuna muda finyu katika swala zote tano kama baina ya swala ya maghrib na isha. Uongo kweli? Ukisha swali maghrib tu haujakaa vizuri, tahamaki adhana ya isha ni hiyo. Hivyo namwomba Allah anisimamie katika muhadhara huu, anipe taufiq, anikumbushe pale nitakaposahau, anielimishe pale nitakapopatwa na ujinga. Semeni amin. Darsa yangu ya leo itatokana na anasir kuu tatu, vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema kaifa yatimmu hisabu sanati lhijriya, vipi mahesabu ya mwaka wa kihijria, vipi mahesabu ya mwaka wa kihijria hutimia kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Vipi mwaka unapatikana? Vipi mwaka unaweza kutimia? Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, alfarqu baina sanati alhijriyati walmiladiyya, tofauti ipi iliyopo baina ya mwaka huu wa hijria huu maarufu wa Kiislamu na miladia huu maarufu wa Kizungu. Kuna tofauti gani baina ya mwaka wa Kiislamu na mwaka usiokuwa wa Kiislamu? Kipengele cha pili. Ama kipengele cha tatu, tarikhu at-taqwim al-islami wa asbabu wad'ihi, historia kwa ikhtisari ya hali ya juu ya kalenda ya Kiislamu na sababu za kuwekwa kwake. Moja kwa moja ninajibu swali la kipengele cha kwanza, kaifa yatimu hisabu as-sanati al-hijriya, vipi mahesabu ya mwaka wa hijria hupatikana, hutimia, ili Waislamu kupata mwaka. Tukasema ya kuwa mwaka 1445 tayari kweheri, bye bye, umekwisha, na sasa tumekwisha ingia ndani ya mwaka 1446. Vipi mahesabu ya mwaka wa Kiislamu hupatikana? Vipi kalenda ya Kiislamu inavyopatikana? Jawabu ni kwamba yatimu hisabu sanati alhijriyati wifqan litaqwimi alqamariyi wa laysa litaqwimi alshamsiyi.
Cha kwanza ambacho kama Muislamu, kama kijana wa Kiislamu, mpenda da'wa, mpenda durus, mpenda ilmu, mpenda mihadhara, vikazi kama hivi pia ni vikazi vya kiilmu. Unapoketi hapa ukawa makini kweli kweli, ukasikiliza, bila ya shaka hauwezi kutoka patupu kabisa, pangu pakavutia mchuzi, bali utatoka hali ya kuwa lazima uokote mawili matatu. Hivi ndivyo ilivyo vikazi hivi, ndivyo sivyo? Sikiliza vizuri sana. Kalenda ya Kiislamu, mahesabu yake, taratibu zake, mipangilio yake hupatikana kama ifuatavyo. Hupatikana wifqan litaqwimi alqamariyi, kwa kuzingatia kalenda ya kuandama kwa mwezi. Tuko pamoja? Kalenda ya Kiislamu siku zote vigezo vyake, masharti yake hupatikana kwa miezi miandamo na sio kwa machomozo ya jua. Tuko pamoja Waislamu? Sio kwa machomozo ya jua, wanasema ni mawio na machweo. Sawa Waislamu? Kalenda ya Kiislamu siku zote huangalia mwezi, mwandamo wa mwezi, na sio maswala ya jua. Tuko pamoja Waislamu? Tayib. Walidhalika qala ta'ala fi surati at-Tauba, na ndio maana Allah aliposema katika suratu Tauba aya nambari 36, aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kutimiza mwaka miezi mingapi? Miezi mingapi? 12. Fi kitabillah, hayo yapo katika kitabu cha Allah, katika maandishi ya Allah, katika utaratibu wa Allah, katika nidhamu za Allah, katika mipangilio ya Allah. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangia Allah anaumba mbingu saba, anaumba ardhi saba, amekwisha kadiria, amekwisha pangilia ya kuwa idadi ya miezi ili kupatikana kwa mwaka, ili mwaka uweze kuisha, ili mwaka uweze kupinduka, sharti lazima yapatikane miezi 12. Tumeelewana Waislamu? Ulamau lislami wanatuambia, ulamau tarikhi wasiyari watafsir wanatuambia qauluhu ta'ala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra ay bil ahillati, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kupatikana kwa mwaka, ili kutimiza mwaka ni miezi 12 Kwa mazingatio ya miezi mwandamo, kwa kuzingatia harakati za mwezi tangia kuzaliwa kwake, kukua kwake na kumalizika kwake, wala hakuna mahusiano baina ya miezi ya Kiislamu na maswala mazima ya mawio na machweo. Waislamu nanielewa? Ulama ulislami wanasema Allah anaposema hakika ya miezi mbele ya Allah, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12, wanasema yaani kwa kuzingatia mwandamo wa mwezi na wala sio machomozo ya jua. Mnanielewa Waislamu? Tayib. Walidhalik katika suratu Yunus ili kuonyesha kwamba mwezi una habari nzito zaidi kuliko mwaka, Allah katika suratu Yunus aya nambari 5 anatuambia, anawazungumzia hawa mapacha wawili, mwezi na jua. Mara nyingi vikitajwa vinatajwa kwa pamoja, ili hali haviko pamoja, na vikikutana ndo mwezi ndo unasikia mwezi umepatwa au jua limepatwa. Walidhalika ulamau asiyari wa tarikh wanatuambia kati ya jua na mwezi kipi kilichokuwa karibu na dunia? Kipi? Kipi? Mwezi babu. Jua liko mbali na sisi kweli kweli. Wakasema mwezi uko karibu nasi zaidi na dunia kwa maili milioni 92 na laki kadhaa, maili milioni 92 na laki kadhaa. Jua liko mbali na sisi zaidi ya mwezi kwa mamilioni ya maili. Laiti jua Allah angeisogeza kwetu sisi na dunia kwa maili milioni 92, ngoma draw na mwezi, tungeteketea kwa ukali wa jua. Jua liko juu zaidi kuliko mwezi. Twende katika suratu Yunus, msikilize Allah anasemaje. Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa wal qamara nura. Yeye Allah ndiye aliyejalia jua kuwa na mwangaza na mwezi kuwa na nuru. Jua lina nini? Lina mwangaza. Mwezi una nini? Una nuru. Pana tofauti baina ya nuru na mwangaza au ni kitu kimoja? Tofauti ipo. Mwangaza unaangaza, lakini pia unaweza kuumiza, lakini nuru inamulika, haiwezi kuumiza. Tumeelewana eh? Walidhalika katika suratul Ahzab Allah jalla fi ulah, wakati anazungumzia baadhi ya wasifu wa sayyidu sadat wa qaidul qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Allah sigha aliyoitumia katika kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhan nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Mahallu shahid, Allah anasema Muhammad, nimekufanya kuwa ni taa, lakini saa sio taa ya kuumiza, taa yenye kutoa nuru. Wasirajan, na taa Hakusema sirajan mudia, hakusema sirajan mudia, yani taa yenye kuangaza, bali kasema taa yenye kutoa nuru. Hii taa tunaiona hii, nikiangalia dakika moja naona kiza totoro, siwaoni tena. Kama huamini, siku moja chukua taa washa, alafu piga macho yako. Baada ya hapo geuka kulia kushota, kiza totoro. Ni taa inamulika lakini inaumiza, sawa? Lakini nuru haiumizi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaitwa sirajan, malizia, sirajan, taa yenye kumulika, yenye kutoa nuru, yenye kutoa nuru. Anamulika, lakini katika kumulika kwake anatumulika nuru tupu, na wala hatuangazi mwangaza wenye kuumiza. Sasa Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, Allah ndiye aliyejalia jua kuwa na mwangaza, wal qamara nura, na mwezi kuwa na nuru, wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, na akaupimia mwezi vituo, akaupimia mwezi vituo. Lengo ni nini? Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na mahesabu. Qur'ani inathibitisha idadi ya miaka, mahesabu yetu katika maisha yetu hupatikana kwa kigezo cha mawio na machweo au kwa kigezo cha mwezi. Kigezo cha mwezi. Na akaupimia mwezi vituo ili mujue idadi ya miaka na mahisabu. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, Allah hakuviumba hivyo illa kwa haki kabisa. Kwa hivyo kalenda ya Kiislamu, tarehe ya Kiislamu hupatikana, huzingatiwa katika kupatikana kwake kwa kutafuta miezi miandamo na wala sio jua. Sisi hatuhusiki kabisa na jua katika kuthibitisha mwezi umeandama na mwezi umekwisha, katika kuingia kwa mwezi na kutoka kwa mwezi. Sipo katika zile ibada ambazo pia tunapaswa kuzingatia jua. Ziko ibada ambazo zinapaswa kuzingatia jua. Tumeelewana jamani eh? Katika Qur'ani hayo yametajwa. Ukienda katika Suratul Isra utaona Allah amesema hayo. Ukienda katika Suratul Yunus Allah amesema hayo. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl. Jua, ibada za swala zinategemeana, zimefungamana na nini? Na mambo ya jua. Tumeelewana jamani eh? Siko juani leo, niko wapi? Mwezini. Kwa hivyo kalenda ya Kiislamu unazingatia zaidi kuandama kwa mwezi na sio mawio na machweo, sio kuchomoza na Walidhalika al-Imam ar-Razi, al-Fakhr ar-Razi, katika tafsiri yake juzu ya 16 ukurasa wa 50 alikuwa anapenda kusema wa'lam anna madhahib al-arabi min az-zaman al-awwali an takuna as-sanatu qamariyatan la shamsiyatan. Anasema jua wazi ya kuwa madhehebu yote ya Kiarabu kabla ya hata kutumwa kwa Bwana Mtume Muhammad, Waarabu walikuwa wakipata mahisabu ya masiku yao, miezi yao, miaka yao, walikuwa wakizingatia zaidi miandamo ya mwezi au miezi, na wala sio kwa kuchomoza kwa jua. Wa hadha alhukmu tawarathuhu an Ibrahima wa Ismaila alayhima assalam, na utaratibu huu umerithiwa tangia enzi na enzi, zama za Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam. Fa amma inda alyahudi wan-nasara falaysa kadhalik, ama upande wa Mayahudi na Manasara mambo hayako hivyo. Mazingatio ya Mayahudi na Manasara katika mipangilio ya miezi, masiku na miaka, mara nyingi wanazingatia kupitia nini? Kupitia nini? Jua. Sisi Waislamu tuna hesabu kuzingatia nini? Kupitia mwezi. Katika Suratul Baqara aya nambari 189, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kulidadavua hilo katika aya iliyo maarufu zaidi pale aliposema yasalunaka 'anil ahilla, yasalunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu linnas. Yasalunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Na wanakuuliza ewe Muhammad habari ya miezi, miezi, miezi mwandamo, miezi miandamo. Sema hivyo ni vipimo vya nyakati. Qul hiya mawaqitu linnasi, Allah amekuleteni miezi miandamo ili pate kuwa vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija. Kwa hiyo vipimo vyetu vya nyakati, masiku, miezi, miaka kupitia nini? Miezi miandamo. Hata ibada ya hija Allah anasema ni kupitia kwa mwezi mwandamo. Kwa sisi Waislamu tunazingatia zaidi mwandamo wa mwezi kuliko mawio na machweo. Kipengele cha pili, malfarqu baina sanati alhijriyati was-sanati almiladiyya. Kabla sijaenda katika historia fupi niliyoiandaa ya kalenda ya Kiislamu, lazima nikupeni mukaddima, kwa sababu baadhi ya mambo kama hakuna mukaddima, tukiingia tu bila ya hodi, unaweza usijue uko wapi, umetoka wapi, unafanya nini na kunafanywa nini. Pia kuna tofauti gani baina ya mwaka wa hijria wa Kiislamu na mwaka wa miladia? Inawezekana Waislamu wengi hatujui. Miladia huu ni mwaka wa ngapi? Semeni, msiogope, nimesema ni darsa leo, si muhadhara. Miladia mwaka wa ngapi mwaka huu? 2024, sawa? Hijria mwaka wa ngapi? 1446. Tofauti zipi sasa zilizopo baina ya mwaka wa hijria na mwaka wa miladia? Wakasema maulama wa Kiislamu, alfarqu bainahuma kabirun wa baunun shasi'. Tofauti baina ya kalenda yetu na kalenda yao, mwaka wetu na mwaka wao, tofauti ni kubwa sana. Mosi, mwaka wetu tunazingatia zaidi nini? Kuandama kwa mwezi. Wao wanazingatia nini? Jua. Hapo tayari tumeshaachana njia panda, kweli si kweli? Lakini jambo la pili, mwaka huu unaitwa wakati mwingine miladia unaitwa asana ashamsia, mwaka wa kijua.
Huu mwaka wa miladia, ili kupatikana mwaka miezi 12, idadi ya masiku yake, wao wana masiku mangapi? 365 takriban. Zingatia hilo. Ili mwaka wa miladia upatikane na uishe, lazima yapatikane masiku 365. Njoo sasa upande wetu, mwaka wa kimwezi, mwaka wa hijiria, ili sisi tupate mwaka, sharti tupate masiku 354. Mwaka wao ni mkubwa kuliko mwaka wetu. Waislamu tuko pamoja? Zingatia hilo. Mwaka wao ni masiku 365, mwaka wetu masiku 354. Tofauti ya baina ya mwaka wao na mwaka wetu, wametuzidi masiku 11. Na ndio maana utaona mwaka wetu Ramadhani kila mwaka tunaona kama hurudi nyuma. Kweli si kweli? Mwaka jana, mwaka huu tuseme, si bado wa kwao 2024, Ramadhani ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Watatu, tarehe Au ndio kile kinachosemwa kati ya kina baba na kina mama wanaohifadhi sana tarehe ni kina mama. Ushahidi, muulize mwanaume, huyu mwanao wa kwanza kazaliwa mwaka gani? Hakumbuki. Muulize mamake, atakwambia mwaka 2009 tarehe ngapi, ilikuwa siku gani, tena ilikuwa usiku saa 7. Kwa hiyo kina mama ni watu wa time zaidi kuliko sisi, Watu wa historia zaidi. Waislamu, angalia na mwaka huu Ramadhani itakuwa ngapi, alafu angalia Ramadhani ya mwaka 2024 ya kizungu na 2025 kuna tofauti gani? Tunazidi kushuka kwa masiku 11. Ramadhani itazunguka mpaka itafika Disemba, kwa taarifa yako. Itazunguka tena na kwenda Novemba, itakwenda inazunguka tena hivi hivi. Tatizo ni nini? Tatizo, mwaka wetu umekwenda shule, vipimo vyake, mazingatio yake yamekwenda shule. Ni mwaka uliotoka kwa Allah na mtume wake Muhammad. Vipimo tumewekewa na Allah na mtume wake Muhammad, tofauti na wenzetu wakijisikia. Tutakuja kuona hapa mbele, mwaka wao kuna miezi iko hivi, miezi iko hivi, hawako uniform level moja. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo tofauti baina ya sisi na wao, mwaka wao una masiku 365 na sisi una masiku 354. Na tofauti baina ya mwaka wao na mwaka wetu, yani hijiria na miladia, ni masiku 11 wametuzidi. Ina maana sisi sasa hivi ni mwaka 1446 na wao ni mwaka 2024, wametuzidi kwa miaka 578. Wala hahitaji uende shule. Chukua 2024 toa 1446 utapata 578. Na ndio maana kabla ya kupatikana kwa makubaliano ya masahaba ya tarehe rasmi ya Kiislamu, ambapo ndio mada yetu ya leo, historia ya tarehe ya Kiislamu au kalenda ya Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa miladia, mwaka wao alizaliwa mwaka 570, wengine wanasema 70 kuelekea 71. Kwa hiyo hisabu tangia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azaliwe mwaka 570, sasa hivi na 2024, katikati pana miaka mingapi tangia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azaliwe? Ashuhur alislamiyya, miezi ya Kiislamu. Nipo katika kukuthibitishia zaidi na zaidi ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mwaka wa miladia na mwaka wa hijria. Pointi yangu ya mwisho katika mlango huu, Miezi ya Kiislamu kwa kinywa kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza hadithi sahihi kabisa aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1814 na Sahihu Muslim kwa nambari 1080, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ummatun ummiyatun, sisi manabii na mitume ni wasomi kweli kweli, lakini ambao hatujui kusoma na kuandika. Ukisikia manabii hawajui kusoma na kuandika, usiwatoe akili ukasema kumbe si wasomi. Na hili ni kusudi la Allah, usiende shule, lakini mimi nitakumimina elimu. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wa walimu. Hakuna sekta ambayo Bwana Mtume hajaperform na hajawapiga na science yoyote katika dunia hii. Muulize msomi yoyote katika dunia hii, uulize chuo kikuu chochote katika dunia hii, jua likizama linaenda wapi? Sasa hivi ni wakati wa jua, wakati wa mwezi. Jua limeshazama, halijazama, linaenda wapi? Na ukubwa wake wote, tundu lake liko wapi? Jumba lake liko wapi? Hakuna mpaka kiyama university yenye uwezo wa kutuambia jua likizama linakwenda wapi. Hayo yanapatikana katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliwauliza masahaba siku moja, mnajua jua likizama linakwenda wapi? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuao. Akasema linakwenda mbio mpaka katika arshi ya Allah lina sujudu. Ya Rabbi, nimemaliza kazi yangu kutwa nzima, nimewamulikia dunia nzima, taa moja dunia nzima mnaonana. Nasikiliza amri yako, ukiniambia kesho 12 10 na ngapi chomoza na chomoza, ukiniambia kauka na kauka, wataishi kwenye kiza totoro. Muulize mzungu linakwenda wapi, hawezi kukwambia, na usayansi wake wote. Tuko pamoja Waislamu? Bwana Mtume anasema inna ummatun ummiya, sisi manabii ni watu ambao hatujui kusoma wala kuandika, lakini wasomi kweli kweli. Hayyarul uqula biakmaliha, yani Mtume Muhammad hasa yeye na manabii wenzake wamevuruga akili ya wasomaji wote duniani na wasomi wote. Kisha akasema la naktubu wala nahsibu, hatujui kuandika wala kuhesabu, lakini pamoja na hayo namwaga sera, namwaga material. Bwana Mtume huyo, mswalie Bwana Mtume, anasema ashahru hakadha hakadha hakadha, mwezi unamalizika kwa tarehe 2 tu. Akasema mara ya kwanza tap ngapi? Tap ngapi? Alafu akabana dole moja, tap ngapi? Akafanya kwanza mara tatu, 1 2 3. Mwezi ama siku ngapi manake? Siku 30. Alafu akafanya 1 2, akabana dole moja, maana yake akasema mwezi ama ni siku 29 au 30. Wao wanatuambia leo kuna mwezi ni mdogo kiduchu, una masiku 28. Na huo unasikiaga huo unaitwaje huo? Februari, au sio? Sasa mzee Februari, kumbe kuna miaka huko mbele huwa anakuaga anapanda kidogo cheo, anakuwa siku 29. Kwa hiyo wao siku zote kuna mwezi wao una siku 28, unaitwaje? Februari. Kuna mwezi wao una siku 30. Mwezi gani huo? Jamani, mimi si wazee wa mishahara. Si kuna miezi katika hii miezi yao ya kimiladia Inaishia kwa siku 30, si ndio? Twende tena, wakasema kuna mwezi mwingine kuna siku 28, sawa? Kuna siku 29, sawa? Kuna siku 30, sawa? Alafu kuna siku sasa, huo ndio kubwa lao 31. Zote ni feki. Bwana Mtume kazipiga chini. Bwana Mtume kasema mwezi ama masiku mangapi? 29 au 30. Bado hujaamini tu ya kuwa ya kwetu yamekwenda shule zaidi kuliko ya kwao. Kwa bahati mbaya sisi hatuyajui ya kwetu. Sisi wazee wa Januari, Februari, mzee Machi, mzee nani mwingine April, mzee wa ujinga, mzee Mei, mzee Juni na Julai, si ndio? Tumeyahifadhi kama Suratul Fatiha. Atokee mtu leo nampa zawadi anisomee miezi ya Kiislamu yote, challenge. Atasimamia Sheikh Al-Mindhiri nikimaliza. Aje mtu ashike maiki asema Januari yetu kama ya kwao huitwa kadhaa, Februari kama ya kwao yetu ni kadhaa, Machi yetu ni kadhaa, yani kufananisha na ya kwao. Atokee mtu leo hapa. Na usigugo, ukigugo shegugo utapata dhambi. Tayib, kwa kumalizia sasa kipengele changu cha tatu na cha mwisho, ma huwa at-tarikhu, ma huwa tarikhu at-taqwimi al-hijri? Ni ipi sasa historia ya kalenda ya Kiislamu? Kalenda ya Kiislamu ilianza kuwekwa lini na kwa utaratibu gani na kwa sababu zipi? Tarehe ya Kiislamu ilianza kuwekwa lini? Hadi leo tunafurahi tuko mwaka 1446, mwezi wa kwanza unaitwa Al-Muharram tarehe 12, si ndio? Sanjari na ya kwao Julai 10 na ngapi? 19. Sawa Waislam? Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani Amirul Mu'minina fil Hadith katika Fathul Bari ukurasa wa 268 anatuambia baada ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 17, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Makka akaenda Madina, Madina ameishi miaka mingapi? Lazima mjue historia, sio historia kina Mo Salah na kina Messi na kina mzee wa kutetema, nani wa kutetema yule hivi yule Mayele. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Madina miaka 10 na ameishi Makka miaka mingapi? Baada ya utume na kusudia, ameishi miaka mingapi? Takriban miaka 53 ameishi Makka. Amezaliwa Makka, amekulia Makka, amefanya kazi Makka, kazi mbalimbali, kaanza kuchunga mbuzi. Wewe leo unaona noma kubeba mzigo au kuchunga mbuzi, tunaonekana mchunga mbuzi, mchungaji. Baada ya hapo akafanya biashara, mwajiri wake mwanamke. Leo bosi wako akiwa mwanamke, mwanangu hii noma, mimi natumwa na demu bwana. Ndio mlivyo wazee wa uvivu, fanya ni kazi. Mtume anatumwa na Bi Khadija. Ndio kisa na mkasa, Khadija akaanza kummind Mtume, akampenda, akasema hapa nina jembe, huyu atanioa, akamtaka mwenyewe. Waislamu nanielewa mnielewi? Kwa maana hiyo, baada ya miaka 17 tangia Mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina, Mtume yuko hai, kashafariki? Kashafariki. Ameketi Madina miaka 10, sawa. Baada ya miaka 17, maana yake baada ya miaka 7 tangia afariki, ndipo masahaba wakapata fikra na idea, kwa nini tusiwe na tarehe yetu, kalenda yetu ya Kiislamu? Katika zama za Amirul Mu'minin Faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-Islam Sayyiduna Umar, semeni radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar ametawala, ameongoza kwa miaka 12 na miezi kadhaa, tofauti na Sayyidina Abu Bakar ameongoza miaka miwili tu. Sayyidina Umar amekaa miaka mingi katika ukhalifa.
Mwaka wa 17 wa Hijra, Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, aliyekuwa gavana ambaye Umar alimkabidhi moja ya nchi, akaambia utakuwa wewe ndo amiri na khalifa wa nchi ile. Abu Musa al-Ash'ari anaandika barua kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Baada ya salamu anamwambia ya Amir al-Mu'minin, anamwandikia kitabu, ya Amir al-Mu'minin, yatina minka kutubun laysa laha tarikhun, mara kadhaa napokea jumbe mbalimbali, maagizo mbalimbali, maandishi mbalimbali kutoka kwako, kiasi ambacho tunachanganyikiwa. Barua unazoniandikia, task force unazonipa, barua zako zinanichanganya, hazina tarehe, kiasi ambacho hatujui hii ni ya hivi karibuni ya siku nyingi, kwa sababu ili mtu apeleke ni kwa nini? Kwa farasi au ngamia, anakata miezi kama sio masiku. Kwa nini barua zetu zisiwa na tarehe? Hata sisi wapokeaji, wasaidizi wako, magavana mbalimbali katika nchi mbalimbali, tukawa tunajua kumbe hii ina wiki tatu, hii ina mwezi mmoja. Hakukaa sawa, sawa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Akatokea tena mtu mmoja, waqadima rajulun min al-Yaman, kutoka Yemen, akasema naam ya amira al-mu'minin, ndio naunga mkono ewe amirul mu'minin, raaitu bil Yaman shay'an yusammunahu at-tarikh, nimetoka Yemen, wa Yemen nimewakuta wana kitu wanakiita tarehe. Yaktubunahu, wanaandika hivi, min ami kadha wa shahri kadha, wakiandikiana viongozi wa Yemen wanaandikiana barua hii ya mwaka 1446 tarehe 12 Muharram. Hichi kitu kizuri wenzetu wanacho, kwa nini sisi hatuna? Umar yakamuingia. Na alulama wanatuambia ijma'u sahabati hujja, masahaba wakikubaliana juu ya jambo wakalipitisha kwa pamoja ni hujja, tena ni hujja nzito kabisa, wala sio bid'a, tena sunna kabisa, tena sunna ya kimataifa. Waislamu tuko pamoja. Fahinaha jamaa amirul mu'minina Umaru annasa, Umar ndipo akawakusanya masahaba wakubwa wote, kina Abu Musa al-Ash'ari, kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib, masahaba vigogo wote amewakusanya. Kisha akawaambia, waqala lahum arrikhu, muketi hapa muunde tarehe ya Kiislamu. Halo ulikuwa ni mzito kweli kweli, hoja ilikuwa ni ya moto kweli kweli, kiti kilikuwa cha moto kweli kweli. Wakaikhtilafiana na kuvutana. Wanafunzi nambari moja wa Bwana Mtume Muhammad, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwa itifaki ya maulama wote wa Kiislamu, baada ya manabii na mitume, viumbe bora nambari moja katika viumbe wa Allah ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Akwali zilizopatikana ni kadhaa wa kadhaa. Kwa uchache wako waliosema arrikhu bilbi'tha, mimi ninapendekeza tuweke kigezo cha tarehe mosi ya Kiislamu, tuunde tarehe kwa kuzingatia siku Bwana Mtume anapewa utume, ile siku aliyotumwa, ile Jumatatu, tuangalie tarehe ngapi, siku gani ndo tuweke tarehe ya kwanza ya Kiislamu. Wengine wakasema hapana, arrikhu bil maulid, tuweke tarehe kwa kuzingatia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, ile tarehe aliyozaliwa ndo tufanye tarehe mosi ya Kiislamu, ndio tunatafuta kalenda ya Kiislamu. Wengine wakasema hapana. Wakaja wengine wakasema arrikhu bilwafa, basi mimi napendekeza tuweke ile siku aliyofariki Bwana Mtume Muhammad, ndio tuifanye kigezo cha tarehe moja ya Kiislamu, ndio tarehe kalenda ya Kiislamu tuiunde kwa kuzingatia siku aliyokufa. Kauli ya ngapi?
Kauli ya kwanza siku aliyotumwa, kauli ya pili siku aliyozaliwa, kauli ya tatu siku aliyofariki, kauli ya nne arikhu bi awwali Ramadhan. Akasema hapana, tuweke kwa kigezo cha Ramadhani. Ramadhani mosi, Ramadhani ilipofaradhishwa tuangalie ilikuwa ni lini, tuweke Ramadhani mosi ndio mwaka mpya wa Kiislamu na ndio tarehe moja ya Kiislamu. Wengine wakasema hapana, kauli ya tano arikhu biyaumil hijra, basi tufanye ile siku alipohama kutoka Makka na Madina. Kisha kwa pamoja Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda akaikokoteza rai hii. Sayyidina Umar naye akasema naam, ij'aluhu fil hijra, naunga mkono tuweke kigezo chetu tarehe mosi ya Kiislam, mwezi mpya wa Kiislam, mwaka mpya wa Kiislam, tuzingatie ile siku alipohama. Thumma ja'aluhu fil hijra, kisha akasema Sayyidina Umar, liannaha farraqat baina alhaqi walbatil, hijra ndio iliyofarakanisha baina ya haki na batil, iliyoweka wazi haki ni ipi na batil ni ipi. Waj'aluha fil muharram, na Muharram ndo tuifanye kuwa ni mwezi mosi, fa innahu munsarifu nnasi min hajjihim, kwa sababu watu ndo wanatoka Muharram kutekeleza ibada ya hija, wanarudi majumbani mwao katika nchi zao. Kwa pamoja wakakubaliana kigezo kiwe mwezi wa Muharram, Muharram mosi ndiyo iwe tarehe mosi ya Kiislamu, na ndiyo mwezi wa Muharram uwe ndio mwezi wa kwanza katika Uislamu. Maneno haya kayakusanya Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, lakini mwanawachuoni Abdul Aziz Al-Ghamidi katika kitabu chake cha sira kinachoitwa At-Tarikhul Hijri Sha'iratul Islam. Hayo yote yako humo ndani. Wakati wanakubaliana sasa kwa pamoja, Muharram mosi ndio iwe mwaka mpya wa Kiislamu na Muharram uwe ndio mwezi mmoja, mwezi wa kwanza katika Uislamu. Ilikuwa tarehe 24 Septemba mwaka 622. Nimesemaje? Ile siku wanakubaliana sasa, kile kikao chao sasa, tumekubaliana kalenda ya Kiislamu kwa pamoja masahaba itakuwa tarehe 1 mwezi wa Muharram. Sawa jamani, ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Na Muharram ni mwezi wa kwanza na Dhulhijja ni mwezi wa 12. Wanakubaliana kuformat kalenda ya Kiislamu. Ilikuwa tarehe 24 Septemba mwaka 622 AD au miladia. Waislamu tuko pamoja au hatuko pamoja? Al-Imam Ibn al-Jauzi wakati anadadavua kwa nini baadhi ya matukio waliyakataa, akasema lam yuarikhu bilbi'tha au alba'thi, hawajapitisha tarehe mosi wazingatie tangia alivyotumwa, kwa sababu lianna fi waqtihi khilafa, kwa sababu tarehe hasa ya bwana mtume kutumwa pana ikhtilafu baina yao, kauli sahihi haijapatikana, kuna akwali kadhaa wa kadha, na ndio maana haikupitishwa kigezo kiwe siku aliyotumwa. Akasema wala min wafatihi, na pia ile rai iliyosema basi siku aliyokufa ndo tufanye mwezi mosi tarehe mosi, hawakupitisha siku ya kufa kwake. Lima fi tadhakurihi min at-taallum, wakasema kwa sababu wameikataa, wangeweka mwezi mosi kwa kuzingatia siku aliyofariki, ingekuwa Waislamu tuna machungu kila siku na hatuna furaha ya kuingia kwa mwezi mpya, bali tunakumbuka ndo siku aliyokufa. Wakasema hapana, sio muda wa kuumizana roho, hii pia tusiifanye. Wakakataa kuweka tarehe mpya kwa kigezo cha bwana siku aliyotumwa, wakasema kwa sababu hakuna kauli kamili juu ya siku aliyotumwa, kuna ikhtilafu. Wakakataa siku aliyofariki kwa sababu watajikumbusha nini? Machungu. Wakapitisha kwa pamoja mwezi wa Muharram uwe mwezi wa kwanza na tarehe mosi ndio iwe Mwezi mpya au mwaka mpya wa Kiislamu. Na ruka ruka, baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu wanasema wa hadha huwa sawabu alladhi ashara ilayhi alquran. Wanasema Allah kana kwamba aliwaongoza masahaba na akwali zote tano. Kauli ya kwanza, tuweke kalenda ya Kiislamu kwa kuzingatia siku aliyotumwa. Kauli ya pili, tuweke kalenda ya Kiislamu mwaka mpya kwa kuzingatia siku aliyozaliwa. Wengine siku. Kauli ya tatu, aliyofariki. Kauli ya nne mwanzo wa Ramadhani. Kauli ya tano, siku aliyohama. Ndio hii sasa. Pamoja na ikhtilafu na kushindana hoja, wanawachuoni wanasema Allah ndiye amepanga tarehe mosi ya Kiislamu, mwaka mpya wa Kiislamu uwe tarehe 1 katika mwezi wa Muharram, kwa sababu ya kauli ya Allah katika suratu Tauba iliyo aya nambari 108 iliyosema la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah anamwambia Mtume Muhammad, nataka muzingatie hii aya. Allah anasema msikiti uliojengwa tangia siku ya kwanza kwa foundation ya ucha Mungu, ndio we Muhammad uswali na uswalishe. Masjidu Dhirar, msikiti uliojengwa na wanafiki kwa ajili ya kutaka kuubomoa msikiti wa Mtume, la taqum fihi abada, usithubutu kusimama. Wakasema hii min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi. Wanasema Masjid Quba ulijengwa wakati gani? Si baada ya Mtume kuhama. Kutoka wapi mabwana? Kutoka wapi mabwana? Makka kuelekea wapi? Alipofika, cha kwanza alichojenga nyumba yake, banda yake, msikiti. Hakujenga banda lake wala nyumba yake bwana Mtume huyo. Wewe leo umehamia kijijini, cha kwanza bwana banda bwana, msikiti baadaye babu. Mtume Muhammad, Masjid Quba ndio msikiti wa kwanza anaujenga. Wakasema kwa kuwa Masjid Quba ulijengwa siku alipohama bwana Mtume kutoka Maka kwenda wapi? Madina, na Qur'ani ikasema la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yaumin. Wakasema kukubaliana kwa masahaba, Muharram, mwezi wa Muharram uwe ndio mwaka mpya wa Kiislamu, tarehe mosi ndio iwe mwaka mpya wa Kiislamu. Allah amewapa taufiki. Lugha nyepesi ya Kizaramu cha kwetu TMK wanaume ilikuwa ni kuntu. Mmenielewa? Mmenielewa Waislamu wenzangu? Haya, naomba nihitimishe sasa. Kwani tarehe ya Kiislamu ina umuhimu gani? Hal litarikh alhijri ahamiyatun? Je, tarehe ya Kiislamu kwani ina umuhimu? Aljawabu naam. Naam, la shakka liahamiyati tarikh alhijri, hakuna shaka kabisa ya kuwa hii mwezi, yani hijra, tarehe za Kiislamu, mwaka wa kihijra, miezi ya Kiislamu ina umuhimu mkubwa sana, na ushahidi lirtibati at-taqwim al-hijri bil faraid, kwa sababu ya mafungamano ya kalenda ya Kiislamu kwa ibada mbalimbali. Jamani, kweli si kweli? Ibada mbalimbali alizotuwekea Allah. Kwa mfano, mwezi wa 9 wa Kiislamu, Septemba ya Kiislamu, mwezi gani? Sheikh Abdallah, watazame waumini wako. Mwezi gani? Njoo Sheikh, nipe mkono Sheikh. Namuomba Allah kubariki na mkono wako aubariki, chochote utakachokishika Allah kibariki. Takbir. Septemba yetu ndo Ramadhani. Mnafunga Ramadhani miaka 20 30, hata mjue Ramadhani mwezi wa 9. Sasa mwezi wa 9 wa Kiislamu kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu pana ibada gani?
Mwezi wa 9 wa Kiislamu kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu pana ibada gani? Ibada ya kufunga. Mwezi wa 12 wa Kiislamu pana ibada gani? Disemba ya Kiislamu. Haifai kusema Disemba ya Kiislamu, lakini nataka munielewe, mwalimu ni yule ambaye misemo na maneno huwa wazi zaidi. Mwezi wa 12 wa Kiislamu kuna nguzo nyingine ya Kiislamu inatekelezwa. Nguzo gani? Haji. Eidul Fitr ya Kiislamu tunasherehekea mwezi wa ngapi wa Kiislamu? Mwezi wa 10 wa Kiislamu. Mwezi wa 10 wa Kiislamu mwezi gani? Eidul Fitri. Shawwal. Eidul Adha tunasherehekea mwezi wa 12 wa Kiislamu. Mwezi wa 12 wa Kiislamu ni mwezi gani? Dhulhijja. Kwa hivyo miezi ya Kiislamu, kalenda ya Kiislamu ina umuhimu mkubwa mno mno, kwa sababu kalenda ya Kiislamu imefungamana na ibada mbalimbali za Kiislamu. Kwa kumalizia sasa, kabla ya mtume kutumwa walikuwa wakitumia vigezo gani? Kama kalenda ya Kiislamu iliundwa mwaka wa 17 wa Hijra, mwaka wa 17 wa Hijra ilikuwa ni Septemba tarehe 24 mwaka 622 AD miladia. Kabla ya hapo walikuwa wanaishi vipi? Aljawabu, kanu yastakhdimuna at-taqwim al-arabiyya, walikuwa wakifuata kalenda ya Kiarabu, na kalenda ya Kiarabu haikuwa mbali sana na hii kalenda ya Kiislamu. Na ndio maana hapo awali tukasema walikuwa wakifuata mwezi mwandamo, mahesabu yao walikuwa wakizingatia kwa miezi miandamo na wala sio mawio na machweo, kwa sababu ya kufuata sunna ya baba yetu Ibrahim na baba yetu Ismail alayhim assalam. Si nilisema hivyo? Kwa maana hiyo tofauti sasa baina ya zama za kijahilia na baada ya kupatikana kwa kalenda ya Kiislamu, wao walikuwa wanafuata kalenda ya Kiarabu ambayo haikuwa mbali sana na kalenda hii iliyoundwa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa miezi yao ilikuwa inakwenda kwa kubambika majina vitu. Kwa mfano, ule mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad katika vitabu vya sira huitwa Amul Fil, ama sio? Ulikuwa unaitwa mwaka wa tembo. Ina maana upo, lakini wanatumia kwa jina lengine isiyokuwa rasmi, ingawa kweli ni Amul Fil. Mwaka aliohama Mtume walikuwa wanaita Amul Hijri au Amul Hijra, mwaka wa hijra. Vita vya Al-Fujar ambavyo makundi mawili ya Kiquraish, Quraish na Kinana na Qais, walivunja ahadi walioingia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wantahakul maharim, wakawa wamechupa mipaka na kufanya baadhi ya vitu waliokatazana kuyafanya, wakaita Amul Fujar, ule mwaka ambao umefanya uovu, umechupa mpaka. Kwa hiyo miaka walikuwa wanaipa kwa majina, lakini baada ya rasmi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuketi na kukubaliana, miezi 12 ya Kiislamu yakapatikana tena kwa majina kabisa kabisa, na wala sio bid'a. Bwana Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyina min ba'di, shikamaneni, fuateni sunna zangu na sunna ya nani? Makhalifa wangu waliongoka. Khalifa nambari 1 ni nani? Sayyiduna Abu Bakar, wa pili Sayyiduna Umar, wa tatu Sayyiduna Uthman, wa nne Sayyiduna Ali radhiyallahu anhum jamia. Ina maana Bwana Mtume ndio aliowapa rungu masahaba na sunna kazigawa katika maeneo makuu mawili, sunna zake na sunna za makhalifa wake wanne. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidina. Kwa chochote atakachokifanya Abu Bakar, hata kama mtume hajakifanya, sunna bid'a. Chochote atakachokifanya Umar, hata kama mtume hajakifanya, sunna bid'a. Chochote atakachokifanya Uthman, hata kama mtume hajakifanya, sunna bid'a. Chochote atakachokifanya Ali, hata kama mtume hajakifanya, sunna bid'a. Ushahidi, mtume ndo aliyewawekea jitihada hizo. Yani wao wamevuka darajat al-ijtihad, jahabidha aimma. Ndio maana akasema alaikum bisunnati, shikamaneni, fuateni sunna zangu na sunna ya makhalifa wangu. Eti leo mtu hii ni bid'a, Abubakar akasema hii mtume akufanya hii, kazua Abubakar. Abubakar anazuaga, Umar anazuaga, Uthman anazuaga, Ali anazuaga. Si bwana mtume katuambia fuateni sunna zangu na sunna zao na ijma'u sahaba. Masahaba wamekubaliana wote, jambo limepita. Waislamu tuko pamoja? Tayib. Miezi ya Kiislamu sasa kwa mpangilio. Mwezi wa kwanza upande wa kushoto Januari unaitwaje? Al-Muharram. Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwaje? Mziki mnene. Mziki mnene. Na ukiwa mtoto wa mjini wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haushangai mimi kusema mziki mnene. Inawezekana mikoani sasa, shehe mzima anashadidia miziki, ndio lugha yetu ya mjini, mziki mnene. Haikusudii mziki wa kina Diamond. Jambo zito. Sawa jamani, eh? Mwezi wa kwanza unaitwa Al-Muharram kwao Januari. Mwezi wa pili unaitwa Safar kwao Februari. Mwezi wa tatu unaitwaje? Unaitwaje? Rabiul Awwal kwao March. Mwezi wa nne unaitwaje? Rabiul Thani kwao April. Mwezi wa tano unaitwaje? Jumadul Ula kwao Mei. Mwezi wa sita Jumadu al-Akhirah, wengine al-Akhar, sawa sawa na kwao June, mwezi wa sita huo. Mwezi wa saba wa Kiislamu unaitwaje? Rajab. Wewe unajua tu Rajabu tayari, Rajab. Rajab mwezi wa ngapi? Hujui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Julai ya kwao kwetu sisi ndio Rajab. Agosti ya kwao kwetu sisi ni Shaaban. Septemba ya kwao ndio Ramadhani yetu, haibadilikagi, ni mwezi wa 9 kikwetu. Maana usije kusema mbona Sheikh kasema hivi na mwaka jana na mwaka huu Ramadhani ilikuwa Machi. Kimahesabu ya Kiislamu Ramadhani ni mwezi wa 9. Oktoba ya kwetu ni ipi? Shawwal. Novemba ya kwetu ni ipi? Dhulqaada. Disemba ya kwetu ni ipi? Dhulhijja. Na angalieni Waislamu, kalenda yetu ilivyokuwa imekwenda zaidi ya shule, zaidi ya chuo kikuu. Kalenda tamu kweli kweli. Kalenda yetu humalizika kwa mwezi mtukufu na huanza kwa mwezi mtukufu. Takbir, takbir. Quran nasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, alafu fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miongoni mwa miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Bwana Mtume kaja kayaeleza, akasema Rajab ipo kati ya Ramadhan na Shaaban. Rajab ni mwezi mtukufu. Kisha akasema Dhulqaada mwezi mtukufu, Dhulhijja mwezi mtukufu na Muharram mwezi mtukufu. Ina maana Januari yetu mwezi mtukufu huitwaje Januari yetu? Muharram au Al-Muharram. Tunaingia mwezi mpya wa Kiislamu, mwezi mtukufu. Yani tunaumaliza mwaka kwa mwezi mtukufu upi? Dhulhijja. Si tumezoea mfungo. Mfungo gani? Mfungo tatu.
Muharram mwezi wa kwanza, tunaingia kwa mwaka mpya, tunatoka kwa mwaka mpya. Raha si raha. Wamejisemea wahadhiri wa Biblia, Waislamu, raha si raha. Lakini sie inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si tumetekwa kweli kweli. Mtu anajua nani mifungo tu. Mfungo nne, mfungo nne mbaya kuoa. Mkakakwambia babu yako gani? Si ushirikina huu? Si Mtume kasema la safara, hadithi sahihi, hakuna nuksi katika mfungo nne. Bwana Mtume kasema mfungo nne hauna noma wala kokoro, hadithi sahihi, la safara wala hamata wala, hadithi sahihi.